Wajumbe kutoka timu za CHMT, makatibu wa afya na wengine ambao mmekuja kutoka halmashauri zote, lakini na watumishi wenzangu kutoka RHMT, wote karibuni katika kikao hiki muhimu cha kutathmini takwimu lakini na mipango kabambe ambayo ndio inatuwezesha kutoa huduma bora za afya. Hiki kikao ni muhimu sana, hivyo basi niwaombe tuweze kuzingatia yale ambayo tumekusudia kuyafanya. Tunapokwenda kureview hizi mipango yetu na takwimu zetu, tuzingatie maelekezo mbalimbali ambayo serikali imekwisha kutoa, hususan katika mipango yetu hii kuna vipaumbele ambavyo vimeainishwa. Nadhani kila sitaweza kuingia zaidi, kila mmoja anafahamu miongozo ya mipango kabambe. Kuna vipaumbele vimewekwa pale, kuna mikakati, lakini pia kuna area mbalimbali ambazo zimetolewa maelekezo ili tuweze kuzistrengthen katika mipango yetu. Na kuna section ambazo ndani ya idara yetu ya afya zimewekwa, kuna ustawi wa jamii, kuna lishe, kuna afya yenyewe ambayo ni maeneo ambayo tunapaswa kuyazingatia tunapokwenda kupitia mipango yetu hii. Lakini pia niwakumbushe kutokana na theme ya kikao chetu hiki ni kupitia takwimu lakini na mipango. Ili tuwe na mipango mizuri lazima tuwe na takwimu nzuri. Hivyo basi tunapopitia takwimu tuone namna gani tumezihusianisha kwenye mipango yetu, na hizo takwimu ndio zitatufanya tuweze kuwa na mipango ambayo itakuwa na uhalisia kule tutakapokwenda kwenye utendaji mwakani. Hivyo basi tuzingatie hiyo linkage ya takwimu tulizonazo, tunapozipitia tuziangalie, je, zina reflect uhalisia, na ndizo hizo tuzifanyie mipango kutokana na zile area za priority, lakini na intervention mbalimbali ambazo zipo kwenye mipango kabambe. Ni siku tatu tutakuwepo hapa, lakini kila mmoja awe active na effective tuweze kufikia malengo ambayo tumeyakusudia. Tutoe ushirikiano kwa wadau wetu katika hili la kupitia takwimu. Wametuambia wana maswali machache watakuwa wanatuuliza, hivyo basi tutoe ushirikiano katika hilo. Lakini pia wao ndio expert wa DHIS2 kwa maana ya takwimu. Tumemwona profesa kutoka Oslo University ndio waasisi wa DHIS2. Hivyo basi kama kuna swali lolote, kuna shida yoyote, wako hapa kutusaidia, na tumepata bahati katika hili kuwa na hawa ambao dunia nzima inawafahamu na kwamba ndio champion wa DHIS2, lakini leo tuko nao Dodoma. Hivyo basi niwaombe tutumie fursa hii pale ambapo tunakuwa na changamoto ya kimfumo hasa DHIS2 au linkage ya takwimu pamoja na CCHP, wao ndio champion, tuweze kutumia fursa hiyo. Karibuni sana. Kwa niaba ya RMO niwakaribishe, na pia kwa niaba ya RMO niwashukuru sana wadau kwa support ambayo wametupatia kutuwezesha kukutanika mahali hapa.